Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Juma Homera, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Dr. Aladi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, pamoja na mama umekuja naye, Mheshimiwa sana Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Askofu Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano, Askofu Oscar Hongera, Mchungaji George Fupe, Fatma Frederick Kikides, Dr. Festo Kilawe, mwakilishi wa Mufti Sheikh Mashaka Omari Kakurukuru, Katibu wa CCM wa mkoa Comrade Ayo, viongozi wote wa dini mlioko hapa, viongozi wa kimila mlioko, kamati ya ulinzi na usalama, katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, washiriki wote wa maadhimisho haya muhimu sana. Kabla sijasema chochote, ningeomba sana kwa heshima, kwa sababu bado tunaomboleza kuondokewa, tunaomboleza na kuadhimisha maisha ya hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na kwa yale mazuri ambayo yamezungumzwa hapa vile vile, ningeomba tusimame kwa dakika moja tu kumwombea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimetumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nilete salamu zake za kuwapongeza na kuunga mkono juhudi nzuri sana zinazofanywa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Naomba mpokee salamu za rais wetu. Mheshimiwa Rais alitamani sana kuwa hapa, lakini ratiba kama ilivyo kawaida ya ofisi yake kubwa, mambo ni mengi. Amesema msidhani kwamba halichukulii kwa umuhimu na uzito mkubwa kabisa maadhimisho haya ya siku ya maridhiano. Yuko pamoja na nyinyi. Mimi binafsi naona fahari na heshima kubwa kumwakilisha rais wetu katika siku hii muhimu sana kwa jambo hili ambalo nadhani spika wetu mstaafu amelielezea vizuri kwamba si jambo dogo hata kidogo. Sema asiyejua kifo achungulie kaburi, asiyejua umuhimu wa maridhiano na amani atizame kule ambapo hakuna maridhiano na hakuna amani. Kwa hiyo maadhimisho haya ni jambo kubwa sana, na najisikia fahari sana kumwakilisha rais wetu, na nimeshawasilisha salamu zake za dhati na nitasema maneno machache. Kwanza, hongereni sana kwa wiki yote hii ya maadhimisho, kwa mambo makubwa yaliyofanyika, kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa uhai wa wenzetu ambao wanahitaji damu. Hongereni sana. Najua damu mmechanga unit 4900. Sijui kama kuna siku moja tumewahi kuchangisha damu kiasi hiki hapa Tanzania. Hongereni sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti, na nimeambiwa miti iliyopandwa sasa hivi mpaka sasa hivi ni 3600. Hongereni sana kwa jambo hilo. Mmetembelea wafungwa. Najua vitabu vya dini vinatuambia tufanye mambo mema. Kumtembelea mfungwa ni jambo jema, na kuzungumza nao, kuwatia moyo na kusaidia kuwarekebisha. Hongereni sana. Na hamkusahau michezo, japo hamkusema nani alifungwa katika mechi na CRDB. Lakini hilo linaonyesha vile vile nafahamu umuhimu wa michezo, na michezo kwa vijana wetu inasaidia kwa kweli kuleta mshikamano na umoja, na hivyo kukuza amani katika nchi yetu.
Na mimi nitapeleka taarifa kwa rais wetu kwa haya ambayo mmeyafanya, kwa maadhimisho haya, kwa sababu mimi ni mjumbe, shurti nipeleke mrejesho wa kile nilichokiona, na mojawapo ni idadi ya watu niliowaona hapa wengi kutoka mikoa yote, viongozi wa dini zote na viongozi wa kimila. Nilimwona mkuu wa Olegwanani pale amezungumza. Kwa naambiwa idadi hapa ni zaidi ya watu 1500. Taarifa hizi nitampelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Watanzania hawa viongozi wa dini zote na viongozi wa kimila wako pamoja na wewe katika swala la kupigania maridhiano na amani katika nchi yetu. Na lazima niseme na kupongeza sana mwenyekiti na ndugu yangu, tumefanya kazi pamoja na wewe ulinialika kwenye mahafali, kwa hiyo nilikuwa sina sababu ya kupunguza sauti mie katika mahafali ya shule za Kiislamu zote pale Dar es Salaam, na nakumbuka vizuri sana siku hiyo, ilikuwa ni siku kubwa murwa sana. Lakini kazi unayofanya hapa ni kazi nzuri, wewe na timu yako yote. Kwa kweli hongera nyingi sana kwa kazi nzuri, na tunakutia moyo muendelee kufanya kazi nzuri. Na wote waliochangia pamoja na CRDB nimeona wamezungumza hapa, na timu yote ambao wadau wamesaidia hapa, ikiwa ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Omera. Tumekusikia sana ulivyosemewa hapa, na mimi kwenye taarifa yangu sina budi kuandika mistari ile ambayo nimesikia hapa na kupeleka kule ambapo natakiwa kupeleka. Na vile vile kuwapongeza wakuu wa mikoa. Na lazima nimtaje Mheshimiwa John Mongella. Nimeambiwa kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ile siku ya uzinduzi, na tunaona juhudi hizo zimewa. Hello. Halo, halo, halo. Haya, naona tumerudi vizuri hewani. Hizo juhudi zishindwe na zilegee. Kwa hiyo shukrani za pekee kwa viongozi wote wa mikoa na wilaya walioshiriki, na ningependa kumtaja na nimeambiwa kazi nzuri sana ambayo amefanya Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, na wakuu wengine wote wa mikoa. Na kwenye hili niliseme tu, mimi ni mjumbe, lakini nitalisema na nitaliweka kwenye taarifa yangu kumpelekea rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wakuu wa mikoa wote waangalie umuhimu wa hii jumuiya, kwa sababu inatusaidia sisi wakati tuna amani. Lazima, nadhani imeandikwa kwenye Biblia mahali panasema hivi, sikumbuki mistari, adhaniaye amesimama aangalie, adhaniaye amesimama aangalie. Amani tulionayo nchini na maridhiano yasitufanye tubweteke. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wetu wa mikoa na wilaya wafanye kazi kwa karibu sana na jumuiya hii, waendelee kufanya kazi na waongeze juhudi ya kufanya kazi kuunga mkono jitihada hizi, ili tusije tukaanguka kwa vile tunajua sasa hivi tumesimama. Na hilo nitalipeleka vile vile. Sasa ndugu zangu, wakati tunapojenga uchumi, ustawi wa watu wetu, mara nyingi utasikia kwamba tunataka kufanya wepesi wa mazingira ya biashara na uchumi. Na juzi hapa nilikuwa kwenye kikao kimoja na wadau wa maendeleo, mawaziri na wadau wa maendeleo, na kila mmoja alikuwa anazungumza urasimu, ucheleweshaji na kadhalika. Ni kweli, lakini ukweli kama tunataka kuendeleza nchi yetu, kuleta maendeleo ya uchumi na ustawi kwa watu wetu, tunahitaji si jambo moja tu, tunahitaji mambo makuu manne. La kwanza na la msingi, amani, utulivu na mshikamano katika nchi. Hapana shaka, kwa sababu kwenye mfarakano huwezi kuwekeza, huwezi kuvutia wawekezaji na huwezi kuendesha shughuli za uchumi vizuri. Hilo la kwanza. La pili, wachumi wanajua kuna kitu kinachoitwa macroeconomic stability, utulivu wa uchumi mpana katika nchi. Maana nchi yetu inajitahidi kufanya vile, kwa Sababu ingekuwa kuna mfumuko wa bei unakwenda huku, unayumba huku, unakwenda huku, unakwenda huku, kidogo unatatiza wawekezaji. La pili. La tatu, miundombinu na huduma za kiuchumi, mabarabara, umeme, maji na kadhalika, simu na kadhalika, ambayo tunahitaji na tunajitahidi kama serikali kwenda nayo na kuyafanikisha. La nne, nilisema mambo manne, actually mambo matano. La nne ni hilo ambalo huwa tunalizungumza sana na ndilo lililoko kwenye kitu kinachoitwa blueprint. Ufanisi katika utunzi na usimamiaji wa sheria, kanuni, miongozo mbalimbali ambayo inatawala shughuli zote za uchumi na biashara, ikiwa pamoja na mtozo na kadhalika na kadhalika. Hilo limeandikwa katika kijitabu kinaitwa Blueprint, namna ya kutekeleza. Na mwisho, ubora wa nguvu kazi katika nchi yetu, yaani wamefundishwa ujuzi kiasi gani, uelewa kwa ajili ya kuendeleza nchi. Sasa hayo mambo matano, la kwanza kabisa ambalo ni utulivu, amani, utulivu na mshikamano, ni jambo ambalo kwa kweli jumuiya hii inaisaidia serikali. Kwa si tu kwamba mnatusaidia tuishi kwa amani na furaha katika nchi yetu, kwa kweli mnachangia sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tungependa kuwaunga mkono sana, na mimi binafsi, na unafahamu shehe kwamba tunazungumza mara kwa mara, kwa kweli napenda binafsi mwenyewe kushirikiana na nyinyi kadri inavyowezekana kufanikisha kazi za jumuiya hii, kwa sababu sasa hivi watu wengine wanaweza wasione umuhimu kwa sababu kuna amani. Sasa tusisubiri mpaka tufarakane ndio tuanze kutafutana tena. Rais wetu kwa kulitambua hili ameendeleza kazi nzuri sana iliyofanyika katika historia ya nchi yetu, na imefanywa na viongozi wetu wote, kuanzia Mwalimu Nyerere, Alhaji Hassan Mwinyi aliyetangulia mbele za haki, Mkapa aliyetangulia mbele za haki, Kikwete aliyoko sasa hivi, Magufuli ametangulia mbele za haki, na rais wetu naye kaja na utaratibu wake, kwa sababu kila zama na kitabu chake. Vitabu vyote hivi vinasimamia swala la maridhiano, amani. Lakini zama zake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na zile R zake nne ambazo ni reconciliation, ambayo ndio maridhiano mnayofanya, resilience, reforms na rebuilding. Mnachokifanya hapa ni kuendeleza hasa ile R ya kwanza ambayo rais wetu anaizungumzia, na sio kwamba kaizungumzia tu, sio kwamba kaandikia makala tu, anaiishi kwa vitendo, na wote mmeona juhudi zake, utayari wake wa kukutana na yeyote, ikiwa ni pamoja na kualikwa kwenye mkutano wa chama cha upinzani na kwenda kuongea na kina mama wa chama kile, akijua yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna umuhimu wa kuleta maridhiano na mshikamano. Kapata mwaliko, kasema nitakuja mwenyewe, na akaenda kweli kuonyesha. Kwa hiyo anayaishi haya mambo ambayo anayasema, ameandika katika R4, na nyie najua kwamba mnamuunga mkono. Tuendelee wote wa Tanzania kumuunga mkono rais wetu katika swala hili kubwa na muhimu katika nchi yetu. Sasa nilisema katika historia ya nchi yetu, na nitawakumbusha kidogo tu jinsi ambavyo mshikamano, maridhiano yametusaidia nchi yetu. Wakati tunagombea uhuru Tanzania, sio watu wangapi watakuwa wanakumbuka, Mwalimu Nyerere wakati anachaguliwa kuwa kiongozi wa tano mwaka 1953, anabadilisha TAA kuwa tano mwaka 54. Alifika Dar es Salaam, anafundisha Pugu. Pale Dar es Salaam alipokelewa na wazee wengi Waislamu. Huyu Mzanaki huku, sijui hata kama Kiswahili chake kilishakuwa murwa kama kilivyokuja kuwa. Anakijua Kiswahili lakini matamshi yetu watu wa bara mnayajua wenyewe. Kafika pale kapokelewa bila ubaguzi, kwamba wewe ni msomi, njoo tuongoze. Wale wazee wa Kariakoo, wa Msimbazi waliompokea hakumbagua kwa sababu ya dini, alikuwa anafundisha katika shule ya dini. Walimpokea wakaambia twende kwa Dar es Salaam. Kwa nchi nzima kulikuwa na dini mbalimbali, lakini Dar es Salaam ilikuwa ndio kitovu kikubwa, ndio makao makuu ya nchi. Na Mwalimu Nyerere aliamini kwamba itachukua takriban miaka 20 kupigania uhuru wa nchi yetu. Kulikuwa kazi kubwa sana, na pengine ingekuwa hivyo isipokuwa tu kulikuwa na maelewano na maridhiano ya kuondoa ubaguzi, kupinga ubaguzi kwa kuondoa ubaguzi. Na nitawakumbusha azimio la Tabora, tafsiri yake, maana watu wengi hawakumbuki.
Mkoloni kutaka kuendeleza utawala wake, alivyoona shinikizo ni kubwa, akasema basi kila jimbo la uchaguzi watakuwa wanapigiwa kura wabunge watatu, mmoja mzungu, mwingine Muasia na mwingine Mwafrika, akijua kwamba ukishaingia bungeni kule theluthi mbili itakuwa ni kwa sababu wazungu walikuwa daraja la kwanza, Waasia daraja la pili. Sasa akaona kwamba huyu daraja la kati linaweza likaenda zaidi na upande wa wazungu. Alijaribu kufanya hivyo Kenya, Wakenya wakakata kata kata. Wajaribu kufanya hivyo Zambia, Wazambia wakakataa. Nadhani Kaunda akaachana kile chama kilikuwa kinaitwa ANC kama sikosei, akaanzisha UNIP, kata kata. Walivyojaribu kufanya Tanzania wakati huo Tanganyika, wamekutana Tabora, mkutano wote ulikuwa hautaki. Sasa Nyerere akasema, mimi jamani, hao wazungu tuwachezee shere kidogo. Wakaambia unafanya nini? Unatugeuka. Oh, zogo kubwa sana. Sasa Mwalimu kwa utaratibu wake wa maridhiano na mshikamano na majadiliano, na naomba kila mtu asome kitabu cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, kakisomeni kumwenzi, mtizame jinsi Mwalimu ambavyo alikuwa anajali kujenga maelewano kwa majadiliano. Hata mwaka 85 wakati wanachagua nani agombee urais, alisema, ameandika Mwinyi, alisema ninapowaambia sijui nani atakuwa rais wa nchi baada yangu, mnadhani nafanya masihara, nafanya mzaha. Ni kweli na mtu nayemtaka, lakini mchakato tutakaoendesha ndio utatupa jina la mtu. Na mle ndani wanasema kabisa, hata mzee mwenyewe anasema mimi nahisi kwamba na preference yake ilikuwa fulani, lakini aliendesha mchakato kwa wazi, mimi nikachagua. Sasa Mwalimu akakaa pale Tanga akasema, mimi hebu niache wenyekiti ili niweze kuzungumza sana, maana mwenyekiti kazi yako kuongoza kikao, sio kuongea kila hoja ikitoka wewe unaijibu. Akashuka chini, nadhani alichaguliwa mwenyekiti, alikuwa kiongozi kutoka Tanga. Kaambia wewe ongoza kikao. Ukaanza mjadala kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hoja ya Mwalimu ilikuwa hivi: mkakati huu wa wakoloni ni wa kibaguzi na ni mbaya sana, lakini wanafanya hivyo kwa kuamini kila mzungu hatataka uhuru wa Tanganyika na kila Mwarabu au Mwasia ataandamana upande wa wazungu. Kwa hiyo theluthi moja tu ya wajumbe wa Legislative Council watataka uhuru. Hiyo ndio imani yao. Mwalimu akawaambia, najua kwenye tano, amini msiamini, tunaamini binadamu wote ni sawa. Tunawajua sie wazungu ambao watasimama kupigania uhuru wa Tanganyika, wa Asia watasimama kugombea uhuru wa Tanganyika. Tupeni nafasi, sisi tutasimamisha mzungu wa tano, Muasia wa tano na Mwafrika wa tano. Baada ya zogo kubwa wakamkubalia, baadhi wakaondoka, sio kwa nia mbaya, lakini walisema haiwezekani, wakaanzisha chama kingine. Alafu kafanyika uchaguzi sasa. Kama sikosei, tano, wajumbe watano waliosimamishwa walipita wote isipokuwa mmoja, na huyo mmoja mwanatano ambaye alisimama kama mjumbe wa kujitegemea. Ilikuwa ni aina fulani ya maridhiano, lakini maridhiano ya kujua kwamba usimbague mtu kwa rangi yake. Unaweza ukamuona kwa itikadi yake, lakini kwamba umekuwa mzungu kambagua, Mwarabu kambagua, Mwasia kambagua. Alionyesha kwamba inawezekana kujenga nchi kwa kuamini kwamba watu wote wengi wana nia nzuri, na njia ile ilituleta hapa tulipo. Ukiangalia alivyofanya Mheshimiwa Ntaruka wengine, lakini Mheshimiwa Mwinyi ambaye tumempumzisha juzi, tizama alivyoongoza nchi, na sifa yake kubwa inasema ni ustahimilivu. Alikuwa madhubuti kufanya maamuzi, lakini mvumilivu kweli kweli, mvumilivu kweli kweli. Kila mmoja amesema. Mimi na hakika tungekuwa tumetoa fursa kwa Mheshimiwa Makinda angetueleza zaidi. Lakini nimepata bahati mimi kusoma kitabu chake, lakini mengine aliyoandika huko nimeyaishi mimi. Nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, tukawa na zogo kubwa sana umoja wa vijana, kubwa kweli kweli. Tunaomba waite mkutano, tuna tatizo kule, hawataki. Wakati kuna kitu inaitwa Muungano wa Wanafunzi Tanzania, MUWATA, ulikuwa chini ya umoja wa vijana. Mkuu wa chuo alikuwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akti iliyoanzisha chuo inasema chama cha wanafunzi ni kile kitakachotambuliwa na chancellor wa chuo. Tukawaambia umoja wa vijana, mkiendelea hivi tunajitoa. Ni wakati wa chama kimoja hicho. Mwenyekiti wa chama alikuwa Mwalimu Nyerere. Mkiendelea hivi tunajitoa sisi, tuliwaambia. Hawakutusikia. Tukafarakana, tukavunja serikali ya MUWATA, tukaunda serikali ya muda.
Akapeleka mapendekezo ya kuanzisha kinachoitwa DARUSO sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukaenda, mchakato umefika pazuri, muda wa kuondoka umefika. Tukajiongezea ongezea muda wa kuondoka ukafika. Tukasema haya, tunachagua serikali nyingine ya muda, hakuna kuchagua tena MUWATA. Tukaondoka kwenye madaraka, tukaenda na huyu alikuwa rais akasikiliza hoja tulioachia. Mimi nilimwachia, alikuja kuwa waziri wa viwanda. Anaitwa Chami Cyril, uongozi pale. Wakapeleka hoja zikakubaliwa, akaamua kuruhusu, haya anzisheni vyama vyenu humo kama mnavyotaka. Stahimilivu. Baada ya pale tulivyoondoka ndio akafuata yale yalikuwa yanaitwa matusi ya nguoni, mambo rabsha kubwa sana. Lakini kwa sababu ya kuwa na ustahimilivu kwa ajili ya kujenga maelewano. Kwa nini alisema hili? Nasema hili kwamba swala la kuwa na ustahimilivu haliwezi kuwa swala la upande mmoja. Swala la kuwa na staha haliwezi kuwa la upande mmoja tu. Lazima liwe la pande zote. Lazima liwe la pande zote. Tuna rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sote tunamuona na tumeona, nasema kwa matendo, jitihada zake za kunyoosha mkono maridhiano, tujenge nchi yetu. Sasa ni vizuri kwa Watanzania wote, wakati tunatumia fursa hii nzuri, tuendeleze jadi yetu ya kuwa na staha katika majadiliano. Sisi hoja, tutabishana kwa hoja, twende kwa staha. Nadhani kuna mtu kama sikosema Makinda, tusiende na uongo au kuzusha taharuki kwa kudanganya. Basi imekuwa fursa tuende tuseme kitu ambacho cha uongo, kutikisa nchi haitotusaidia. Haya maridhiano yatajengwa na sisi sote na pande zote ambazo zinahusika. Hoja ni muhimu, mawazo haya ni muhimu, mfumo huu ulipitishwa na katiba, lakini usiwe kama sasa ni nyenzo ya kuingiza vitu ambavyo vitatuletea mfarakano. Hii ni rai yangu binafsi, naamini ni rai ambayo jumuiya itatusaidia kuhimiza kwa pande zote, kama ambavyo Shehe ulivyozungumza hapa kwamba fursa hii tuitumie vizuri. Watanzania kwa hulka yetu ni watu wa staha kubwa sana sana sana. Na mfano mzuri, rudi wakati Mwalimu Nyerere anagombea, anapigania uhuru wa nchi yetu. Tulipata uhuru ndani ya miaka 7 tangu izaliwe 5. Angalia lugha yake alikuwa anaitumia. Hakuwahi kutumia lugha ya ubaguzi. Aliwahi kusema siku moja, those who think we are fighting for the independence of Tanganyika so that we can chase white people are fools. Na alikuwa anaongea kwa staha, lakini alijua tunahitaji nini. Na unamfahamu Mwalimu kidogo yule, ni mkali kwa lugha, lakini alikuwa anaongea kwa staha, na staha yake aliyotumia haikumzuia yeye kufikia lile ambalo alikuwa analitaka. Na kwa upande wa sisi na imani zetu iko tofauti, lakini kwa kweli tunaenda vizuri sana Tanzania. Pengine ni nchi pekee duniani inawezekana kwamba viongozi wetu wanakuja na kuondoka bila kujali sana imani za dini. Pengine. Lakini tizama, mimi kunakotoka kijijini kwetu karibia takriban wote ni Wakristo. Lakini ukiwa unafanya shughuli unachinja kwa hiari, na wote nimeobserve wanasema tutafuteni mtu Muislamu aje achinje. Asije akapita mtu hapa mgeni tukashindwa kumkaribisha, maana akipita atauliza jamani, nani kachinja? Kwa Mkristo hajakatazwa kula nyama iliyochinjwa na Muislamu, unless wewe ni mchoyo tu au roho mbaya. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya kwa hiari yao, kwa nia madhubuti. Na sisi kwengine tulikoishi, mimi nimesoma sana wakati huo, wakati wa Eid, kusema kweli nilikuwa tunatoka tunatembea tunagonga gonga nyumbani kwa watu, hatujawahi kukatazwa kula ubwabwa hata siku moja. Tulikuwa tunafinya kweli kweli pilau mahali popote bila kujali wewe ni dini gani. Na kuna utamaduni wa nchi yetu ambao naamini Mwenyezi Mungu atatujalia tuendelee nao. Sasa labda niongezee kidogo tu kwa sababu hii fursa siwezi kuiachia. Kama waziri wa elimu, mnajua kuna mageuzi makubwa ya elimu yameanza mwezi Januari, tunaendelea nayo. Haya mageuzi muasisi wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alianzisha, mimi wala sio waziri wa elimu. Kwa kweli napita wakati mmoja nasema, oh jamani, hongera sana. Alianzisha, alihutubia bunge baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akawaahidi wa Tanzania, Serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo na kubadilisha mitaala kukidhi matakwa ya sasa hivi. Na siku hizi kuna clip nyingi zinazunguka. Moja sasa hivi imekuwa maarufu sana kwamba watoto wasikaririshwe tu nadharia na nenda kaangalie mitaala. Rais wetu aliliona mapema akaagiza lifanyike, na kazi ilianza wakati Mheshimiwa Profesa Ndalichako akiwa waziri wa elimu. Alianzisha rais wetu. Lakini kwa nini alisema hili? Alitoa maagizo mahususi kwamba sitaki mkajifungie ndani nyie wataalamu, afu mkatuletea sera alafu na mitaala afu mkawaletea Watanzania. Shirikisheni Watanzania, hakikisheni wote wanajua. Shirikisheni pia viongozi wa dini, na wengi walishiriki. Kwa hiyo mtakachoniletea sio tu kiwe kimefanywa kazi kitaalamu, lakini kiakisi matakwa ya Watanzania, kwa sababu wote wajue ni sehemu ya mageuzi yanayotokea. Aina ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake na utunzi wake wa sera. Na kazi hiyo tuliifanya. Kwa hiyo msishangae, kuna wakati tulikuwa tunafanya makongamano tunayatangaza mubashara. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu tulikuwa lazima tuulizwe, ehe, wananchi wanatambua mnachokifanya? Kwa sababu rais wetu anataka mshikamano. Huko nyuma kuna wakati watu walikuwa wanahisi kwamba elimu ilikuwa akija Mkenda kulia geuka, Ndalichako kushoto geuka, Shukuru Kawambwa sijui mbele nenda, akija sijui nani nyuma geuka. Kwa elimu inakuwa inazunguka zunguka hivi. Kwa utaratibu huu alioweka rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kwa maagizo yake kwamba nataka Watanzania washirikishwe na nijue na nisikie wanashirikishwa, halafu ndio mniletee sasa mapendekezo. Inatuhakikishia kwamba tunafanya kitu ambacho hakileti tafrani kwa wananchi, hakiwezi kupunguza tofali la umoja wa nchi yetu wala kutikisa mshikamano wetu, kwa kuhisi kwamba kizazi kijacho kitafundishwa kwa namna ambayo sisi wataalamu, tena wataalamu wamejifungia katunga tu, lakini Watanzania wote wameshiriki. Na njia moja hapo mtakumbuka mashehe tulikaa paka na mufti tu guide, tusaidie twende. Maka watu wengine walete tafsiri, tukasema tumeamriwa tusikilize kila mtu. Tumeenda na nakumbuka mufti alitusaidia sana. Imeundwa taasisi chini ya ofisi yake, mtaala ule wa dini ya Kiislamu unaangaliwa, unakuja, tunauweka katika taratibu zinazotakiwa, lakini kwa utaratibu ambao umepitia katika ofisi yake. Niliitwa na Baraza la Maaskofu Katoliki, njoo tueleze kinachotakiwa. Nilienda kwa wajibu, kwa sababu ni maelekezo ya rais wetu kwamba hakikisha kila mtu anashiriki na maswali yote ujibu, ueleze, na kama kuna changamoto uzibebe. Na najua sehemu nyingine nikiitwa nitakwenda. Na hili ni njia mojawapo ya kuendesha nchi ambayo rais wetu anaifanya, ambayo inatusaidia kujenga mshikamano zaidi. Sasa mageuzi haya yatakuwa na mambo mengi ambayo nitaendelea kuyaeleza na tutaongea zaidi. Nisingependa kutumia muda huu kujaribu kufafanua zaidi, lakini mimi nashukuru kwamba nimekuja hapa kumwakilisha rais wetu. Rais wetu mwenyewe ni mwana mageuzi, kwa sababu zile ara zake nne, mojawapo ni mageuzi. Tunachofanya kwenye elimu ni mageuzi aliyoahidi. Sasa mageuzi kwenye siasa, mageuzi kwenye sheria, mageuzi kwenye elimu, lakini yote yakiwa na nia ya kujenga taifa imara zaidi lenye mshikamano, maendeleo na ustawi wa kila mmoja. Labda kitu kidogo tu nikimalizia kwenye elimu bila kuzungumzia mitaala. Mshikamano unatikisika sana endapo kuna watu wanahisi wanabaguliwa katika nchi kwa namna yote ile, wanaachwa. Ubaguzi ambao unaonekana unaongozwa au unasimamiwa au unafumbiwa macho na serikali lazima utaleta mfarakano. Watu wanaojua swala la Nigeria na Biafra, Mwalimu Nyerere alitambua Biafra kwa sababu aliona kwamba ubaguzi ulikuwa unafanyika, ulikuwa unafumbiwa macho na serikali iliyokuwa madarakani. Basi usiwabague watu, basi tuone serikali inafanya jitihada ya kuzuia kitu kama hicho katika elimu, ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa wala kubaguliwa. Rais wetu kaendeleza ile hatua ya kwanza iliyoanza kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bila ada mpaka form 6. Tunajenga shule kila kata, kila mtoto awe karibu na shule zaidi.
Tunajenga vyuo vya ufundi kila wilaya ambayo haina chuo cha ufundi, watoto wapate ujuzi zaidi. Na kubwa kuliko yote, kwenye mabadiliko yanayokuja, ikifika 2027 elimu ya lazima itakuwa tena si miaka 7, itakuwa miaka 10. Isije kawa sasa wengine wanakwenda mpaka form 4, wengine wamalizia darasa la 7 wanahisi wameachwa nyuma. Kwa nini tumechelewesha mpaka 2027? Kwa sababu tunahitaji maandalizi kuhakikisha kwamba tunapoenda kwenye elimu ya lazima miaka 10 badala ya miaka 7, tunatoa kweli elimu ambayo ni bora bila kumbagua mtu yoyote. Kwa njia hiyo, kwa hatua hiyo, kupitia elimu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendeleza jitihada za viongozi wengine wote waliomtangulia kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira ya kila Mtanzania kujihisi ni sehemu ya jamii yetu, habaguliwi, haachwi nyuma, na hasa watoto kizazi
Wote wameshiba. Baada ya kusema hayo,
Okay, baada ya kusema hayo, kwa kweli hilo kwa sababu nilikuwa nimeliongezea tu, ningependa tena kuwapongeza kwa maadhimisho haya makubwa.